Tarehe ya uchaguzi mdogo wa Kibra inapokaribia, nazo siasa zinazidi kushika kasi. Mwaniaji kwa tikiti ya Jubilee McDonald Mariga alipeleka kampeni zake mtaani humo katika soko la Othaya, ambapo akina mama walishiriki katika ununuzi wa bidhaa kwa minajili ya kumpigia debe Mariga.
Sasa Othaya leo nimeleta marafiki wangu wengi sana, zaidi ya 300 wafanye shopping hapa ndani. Ndio tukue pamoja, tukue tukikuja tunakuja tunafanya shopping, kila mtu anakuja na anainua mama wetu wale wanafanya biashara. Si ni kweli?
Mariga akiandamana na seneta maalum wa Jubilee Millicent Omanga, mbunge Didmus Barasa wa Kimilili, miongoni mwa viongozi wengine, alizindua manifesto ya miundo msingi na biashara, ambapo alisema uongozi wake utasaidia akina mama kuinuka kibiashara na kujikimu maishani.
Na sasa tumeamua upande wa wamama, kwa sababu wamama ndio wengi wanafanya biashara, na nimewaletea mama miradi hapa, atakuwa akiletea wamama wote hapa miradi, na tunataka biashara zote za wamama ziimarishwe. Kama mtu ana stock ndogo lazima tuiongeze, na to make sure wamama wetu wote wale wako disabled pia, wale wako na changamoto za watoto wa shule, wale wana changamoto za kupata mapato, tujue tunauhakikisha aje wapate hizo vitu zote wanataka.
Aidha, Mariga aliwahakikishia wakazi na wanabiashara wa soko la Othaya kuwa soko hilo halitaguswa kama ilivyodaiwa na wapinzani wake.
Najua kuna mabwenyenye wanataka kugrab hii soko ya Othaya, na tukichagua huyu Mariga, mimi niko na yeye hapa gangari.
Tuliongea na president na deputy president na amesema tuwashue hakuna mtu atatolewa mahali huko. Kama kuna kibanda yako mahali huko, hapo ndo kwako. Na tunataka tujenge hizi vibanda zikuwe modern. Na tukizijenga mahali wewe uko hapo ndo wewe uko hapo, hakuna kuleta watu wengine. Kama uko kwa hiyo soko ni yako.
Akihitimisha ziara yake leo mtaani humo, Mariga aliwaomba wakazi kujitokeza na kumpigia kura ili aweze kuendeleza maendeleo kwa miaka 3 iliyosalia ya uongozi wa serikali ya Jubilee.
Sasa tuongee makazi. Na mnajua nyinyi ndio mtakuwa ofisi yangu, sivyo? Sasa mimi naomba kura tarehe 7, tafadhalini mnisaidie tuingie na tubadilishe. Tumekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Sasa ni high time tuingie kwa serikali. Na serikali iko na miaka 3 peke yake. Na nataka ni miaka 3 muone kazi ile tutafanya. Wana Kibra mpo?
Tukingoja uchaguzi kufanyika tarehe 7 mwezi Novemba, letu ni kufuatilia hatua kwa hatua. Nikiripotia TV47 kutoka Kibra, jina langu ni Lydia Gashomo.